Hili linawahusu wanawake. Asilimia 99.9 ya wanawake wa Kiislamu, hayuko atakayesimama leo hii ainue mkono wake juu aseme mimi nafahamu binti yangu Khadija alibikiriwa tarehe fulani na mwanaume fulani ndiye aliyembikiri. Hayuko, hayuko, hayuko. Kwa nini? Biatun maishiyatun sayyiatun, mazingira mabaya ya kuishi. Kuna baadhi ya wanaume hawataki kuingia katika ndoa kwa sababu wamejiridhisha kwa kutazama picha za ngono mitandaoni. Yani ameona yuko sawa, hataki masuala ya kuoa. Akitazama picha atachukua sabuni, anakwenda chooni, anakwenda kujifanyia mambo yake, anautumia mkono wake badala ya mwanamke. Anaona hili limemtosheleza yeye. Teknolojia hizi zimeharibu wengi sana katika vijana, si wa kiume au wa kike. Mabinti na wao wameona kwamba njia rahisi ya kuonekana, ili na mimi nionekane ni mwanamke mrembo, mwanamke hodari, mwanamke ambaye naweza nikatongozwa na mtu akafikiria naweza kumridhisha, njia rahisi inabidi na mimi niige tabia hizi. Ndio unakuta binti ashika simu yake, anakaa pahala, anaanza kujirekodi huku akijilamba midomo mwenyewe, utafikiri amekula asali, anaposti mitandaoni. Sasa hivi huwezi ukajua binti yupi aliye sahihi umuoe umtie ndani, kwa sababu mabinti wote wamekuwa wasanii. Yani remix, kila binti ana remix yake, kila binti ana remix yake. Vijana nao humo humo, utamkuta kijana wa Kiislamu nyimbo zinazohusiana labda na wanawake, yeye naye anaiga kuingiza sauti, anajifanya yeye ndo muhusika pale. Haya ni madhara na maadili yanaondoka. Nitayachukulia poa, lakini haya yanatupeleka motoni.